Sasa hii dunia unakaaje peke yako ati introvert? Kwani wewe ni sufuria?
Ni vile ma introvert huwa tunaogopa watu.
Hizo si ni matabia za fisi na panya. Yaani si ningesema tu mapema mlele wange na huko kwa msitu mkange na huko peke yenu. Buda, yani hata kitunguu yenyewe kangi peke yake. Mahali kuna kitunguu kuna nyanya. We ni nani ukae peke yako?
Huwezi elewa bro.
Hapo sasa kuna nini ya kuelewa? Okay, uko na dem girlfriend? Kwani inaweza kuwa ni dhamos naulizia? Si of course nauliza kama uko na girlfriend, uko naye?
Hapana, sina.
Sasa wewe kwani ulikuja dunia kuangalia watu wakipumua? Buda, fanya hivi. Mande toka nje, enda archives. Simamisha mdemu, msalimie.
Oh, shikamo.
Kwani shosho unasimamisha nimekutuma ushago ama archives?
Najua hiyo archives ina sound mali kuna vitu mzee.
Wacha ujinga, okay, fanya hivi. Enda town basi on Monday, simamisha demu, msalimie. Hi beautiful.
We, na akinisilap.
Kwani unaenda kusimamisha kanjo unasilapua nini sasa?
Oh, just being curious.
Wacha ujinga, unaona ukishamsimamisha unamuita vitu tamu tamu. Si unajua mademu anapenda kuitwa vitu tamu tamu.
Oh. Hai mutura.
Budo unaita demu mutura.
Kwani mutura si tamu basi avocado. Hai avocado.
Ukumbu uko na akili ama mbegu kwa kichwa?
Sinajaribu kukua mromantic.
Romantic kitunguu, kwani kitambo ulikuwa mfungwa? Anyways, wachana naye, uko na ID?
Eh, niko naye.
Haya, mande kimbia kwa chifa kusaidie kutafuta bibi. Jua hata huwezi jisaidia.
Niko sawa tu peke yangu.
Hapana Okumba, sitakubali. Hata pita uende sahi, tunataka mtoto bana, hata umebeba wezi. Pita uende utafutiwe msichana.
Hai, nangoja soulmate.
Okumba, nakaa alikufa.
Hai, si basi tunangoja tarumbeta.
Okumba, pita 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 pita. Kama huyo client alikuja hapa last week, aliletwa hapa na ngamia inakaa dinosaur. Alafu nyinyi mnampatia gari. Sasa amesikia utamu wa gari. Mnaona akirudisha kweli. Hata ndio hiki we mzee ulienda kuvuka boda na gari ya kukomboa.
Ile kumekuwa na tashwishwi kidogo.
Tashwishi kitunguu bwana, ekelea hapa funguo na ukuwe na 3,000 kwa mkono.
Uliniambia ni 300.
300 kwani ni taya ulikuwa umekuja kukomboa bwana? Nilimaanisha 3000.
Siwezi lipa hiyo pesa yote. 3K na hata ikuwa na mafuta. Unajua kwanza vile yako kadudu kamenishukishia heshima mtaani.
Bwana, ungetaka heshima ungekomboa ndege.
Kwani unadhani siwezi komboa? Shida tu ni paki.
Wacha story mingi bwana, wekelea funguo hapa. Bro, tulikupea kifuli ama gari?
Kwani hiyo si funguo mlinipea?
Wacha ujinga bwana, Oluo, hebu niangalilie hapo kwa dirisha amekuja na gari gani? Naona tu slippers hapa hivi. Kase, gari iko wapi?
Mwambie angalie tu vizuri. Nimepaka hapo kando ya TV.
Kase, mara ya mwisho before tutoe mara nje, wapi gari?
Sasa wewe huku niambie ikipitanga mimi inatoanga mabawa.
Unamaanisha aje?
Hata mimi sijui, vitu zili happen tu very fast. Nilikuwa tu kwa barabara naangalia mawingu. Kidogo kidogo najisikia niko kwa mawingu naangalia barabara.
Bwana, mimi sitaki story. You are just speaking in parables. Wapi gari?
Utachukua 5,000 tumalizie maneno.
Oluo, huyu tunasulubisha, nitolee sengenge hapo.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Hii ni Nipashe na Swale Mdoe. Kwani wazazi huanza kuzeeka na masikio? Ai baba, hata kama ni kuzeeka usikie sauti ikiwa mingi. I come in peace by the way. Sasa mimi nilelewa kwa familia ina TV, alafu nikinunua yangu mtoto wangu anyambia nizime. Sijasema uzime, nimesema tu upunguze sauti. Hata wewe punguze usingizi, utangoja nimalize kuona news ndo ulale. Umeamua nisikapumzike na amani. You want to rest in peace. Haya, thank you, niondoke. Sawa, utajua mimi ni Gen Z.
A few moments later.
Mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini? Kwani niko ingine?
And there will be no escape route.
Akaniambia funga kazi, nikamuuliza si ni saa 1. Nikasikia ku.
Ukumbu umeamua kuniletea foreman kwa nyumba. Unijui boss, na kujulia wapi na sijaifanya kazi ya mjengo. Si mtu wa mjengo, unaongea na waziri mkuu wa mazingira. Ati wazimu mkuu wa mazingira? Amesema waziri baba, si wazimu. Na nataka nini? Niko hapa boss kwa sababu ya majirani huku nje wana complain juu ya noise pollution kutoka kwako. Mimi nikapollute? Yes, watu wana complain na hawezi lala juu yako. Ya, kwani wamenikufia? Boss, focus, hawalali juu you are causing noise pollution. Sasa tufanye aje? Utaniandika kwa List ya noise maker? Hapana. Enda na wewe ukajibu mashtaka ndio iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama Omera.
Ah,
Mbona sasa unataka kuanzisha kesi unajua tu utashindwa? Unajua before nianze kuuza miwa nilikuwa lawyer. I don't care, you are causing noise pollution na lazima hatua ichukuliwe. Nani amecomplain kwanza? Tuanzie hapo. Complainant wa kwanza si ni huyu hapa. Okumba, kumbe ni wewe umenipenda. Ni sawa. Okay, mbele ya wazimu jibu hii swali. Ni waziri boss, si waziri. Whatever, Okumba, ni mimi nilikuwa napiga kelele ama ni TV? Ni TV. So tusikizane, ni TV iko na makosa.
What are you saying, bwana?
Lakini unajua boss, sikiza, hauko hapa. Ni mimi naongea. Okumba, nilikuwa nasikiza nini kwa TV?
Ulikuwa na watch New Citizen.
Very nice. So tusikizane hapa. Lolo hasa ndo alikuwa anapiga kelele akitumia TV yangu.
Ndio.
Lakini si ni wewe uliweka sauti mingi. So unamaanisha ningeweka sauti mbili angetangaza akiwisi. Sijasema hivyo basi. Case closed. Lolo hasa anaishi Kilimani, kamtafuteni na huko. Sasa unafanya kazi ikuwe ngumu. Okay, tusikizane hivi basi. No more noise pollution. Sawa, no more noise pollution. Thank you.
God have mercy upon us.
Kijana, pita sasa ulale. Kwa nyumba ya nani?
Si tunaweza enda nayo tulale kwako mkubwa.
Naona uko kwa babako, kwani kuna shida? Okumba, kuna shida?
Hapana.
Haya boss, ni sawa, unaweza enda, ako sawa. Haya, sawa sawa, asante.
And there will be no an escape.
Kila kitu iko sawa? Uko sawa kabisa. Na kwani amelala haraka aje?
Usijali, huyu aliumwa na tsetse fly akiwa mdogo, analalanga haraka sana. In fact hata tukiongea alikuwa alala hapo kama amesimama.
Umpeleke kwa kitanda.
Yes, kupatie stress ako kwa baba yake, wewe enda ulale.
Haya, sawa sawa.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Yes, habari ya daktari. Mzuri sana. Last week nilikuwa nimekuja hapa, nilikuwa mgonjwa, mlinilipisha 2000 lakini sikupona.
Sasa umekujia change?
Hapana, nilikuwa tu nataka mniangalie tena mjue shida inaweza kwa wapi.
Ulikuwa umeletwa hapa na shida gani?
Damu yangu ilikuwa kidogo kwa mwili.
Kwani unafuga umbu ndani ya nyumba?
Hata mimi sijui daktari damu yangu inaenda.
Sasa vile ulipimwa ulipatikana uko na nini?
Hata sikupimwa, niliambiwa niende nikulange mabuyu mara tatu kwa siku nitakuwa sawa.
Ati mabuyu na nani huyo?
Simjui jina lakini alikuwa anajiita food nutritionist.
Mungu wangu, uko sure hiyo hospitali ndo ulikuja?
Ni alikuwa mnono hivi na masikio zimekunjana.
Huyo si ni Ndegwa?
Ati Ndegwa si, lakini food nutritionist.
Nutritionist na kazi kubwa ako nayo huku ni ya kuongeza chumvi kwa chakula wagonjwa.
So aliniosha dhao mbili yangu hivyo tu.
Hata huko na mchezo, utaamini aje mtu kama huyo anaweza kuwa food nutritionist?
Si nilimwamini juu alikuwa mnono.
Ya, hiyo ni makosa kubwa sana. Unasikia aje sasa?
Sasa hata sisikii damu ikitembea, nasikia ni kama bone marrow imetake over.
Ya, very dangerous. Hata uko na bahati umepata nikienda kudunga mgonjwa mwingine sindano ya kuongeza damu. Lakini usijali, nitaitumia kwako, huyo nitamdunga baadaye.
Hapana, jaribu. Tafadhali.
Leta mkono, usiogope.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sawa. So kuna madawa nitakuandikia hapa, nikutume pharmacy upatiwe madawa sawa sawa.
Daktari usikii nimeblanda.
Sasa wewe una blanda nini na uko department ya mochari?
Nilikuja hapa nikabeba sindano ya kuongeza damu instead of ya kukausha maiti.
Ushaisweet haga wewe, ushaisweet haga wewe.
Hey, Kababa.
Nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu?
How was your night? You know I dreamt about you.
Na babe, kwani huko acha umefunga simu?
What are you saying, bwana?
Yaani unasmile ukikojoa kwa kitanda, kwani unaota ukikulia kwa choo? Usikia hata vile unaema na nikukojoa tu umekojoa, na ungekuwa umeninisi hata ungekufa.
Ai baba, good morning.
How can it be a good morning bwana, na saini saa 2 asubuhi nyumba inanuka choo ya kanjo?
Ni makosa imefanyika.
Makosa ya mtoto wa miaka 3 inafanywa na mtu amemea hadi ndevu kwa masikio.
Ai baba, kubali tu imeponyoka basi na tusaidiane kupanga.
Ati tu
Kwani ni ya jirani, si ni ya mtoto
What are you saying, bwana?
Yaye, kama ukiwa mdogo nilikuwa nakupeleka laundry na kuchukua jioni, mimi ndo unaongojea nipanguze hiki.
Ayayaya, ona ndio hiyo saa 2:30 baba ishafika. Unajua leka nasimama saa 3.
Hata akitaka apige magoti bwana, utoke hapa kwa hujapanguza hiki.
Ai, nitapanguza nikirudi basi.
Ndo tupate hizi zimetagia hapa.
Ai, si kuna moto ndu.
Ukumba iswe ukitoka kwa hii mlango niachie mbolea hapa. Itaumana.
Ai, we na nikitoka na dirisha.
Usitoke hata na mabati nikuoneshe.
Ai, kwani kesho?
Niachia nani leo sikuachilii, utakojoa tena, wacha nikuje.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.